Naitwa Wakili Geoger Joseph Barnoba. Nashukuru Mungu kwamba tumeweza kushiriki katika maadhimisho ya siku ya sheria ambayo imefanyika tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2006 ikiwa na kauli mbiu kwamba ya mchango wa mahakama katika ustawi na maendeleo ya taifa. Mimi nimeshiriki katika mahakama ya Lushoto ambapo tumeweza kusikia mengi kutoka kwa wadau mbalimbali wa sheria, lakini mimi katika kama mwakilishi wa chama cha wanasheria wa kujitegemea hapa wilayani Lushoto nikiwa namwakilisha mwenyekiti wangu Bi Mary Nemes Swai. Basi katika maelezo yangu nimeweza kuiomba mahakama kama ilivyoanza katika mahakama zote za juu. Sasa hivi tuna mfumo unaitwa electronic case management, lakini huu mfumo haujaweza kufanya kazi vizuri katika mahakama za mwanzo, jambo ambalo limekuwa likileta changamoto kwa sababu inatakiwa kwamba kesi inaendeshwa kwa njia ya makaratasi kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo ikifika wakati wa kukata rufaa, inabidi yule hakimu aliyekuwa anaendesha kesi sasa aanze kutengeneza namba ya rejea, na wakati mwingine inaleta changamoto wakati wadau wanataka kukata rufaa, yule ambaye hajaridhika inabidi aanze kuhangaika na kupata ile reference number. Kwa hiyo ombi letu kwa mahakama ya Tanzania chini ya uongozi mzuri wa Jaji Mkuu Jaji George Masaju, basi tuweze kuomba kwamba huu utaratibu ambao umeanzia mahakama za wilaya basi uende mpaka mahakama za mwanzo, kesi ziweze kuendeshwa kwa njia ya mtandao ili iwe inakuwa rahisi hata mtu kesi inavyokuwa imeisha, mtu anayetaka kuendelea na kutafuta nafuu nyingine kwenye mahakama za juu basi asipate shida katika kufuatilia zile nyaraka, na wakati mwingine unakuta reference number zinazotolewa zinakuwa zinashindwa kuvuta taarifa kwa sababu zinakuwa zimeingizwa kwa njia ya manual. Kwa hiyo ni ombi letu hilo ambalo tumewasilisha, na tunashukuru sana kwamba Mheshimiwa Hakimu Mfawidhi Mheshimiwa Rose Ngoka, Andrew Ngoka ameweza kulipokea na ametuahidi kwamba ataliwasilisha, na tunaamini kwamba kwa sababu mahakama yetu imekusudia kwenda kwa kasi, na tunaamini kwamba italipokea na itaweza kufanyia kazi, na haki sio kwamba itakuwa inaonekana imetendeka, bali sio kwamba itakuwa inatendeka bali kuonekana inatendeka. Asante sana. Niseme kwamba tangu mahakama zinaanza huu ulikuwa umeisha kuwa ni utaratibu ulishazoeleka kwamba kesi zilikuwa zinaendeshwa kwa njia ya maandishi ambayo tunasema ni analog. Tulishazoea mpaka mahakama za wilaya ilikuwa ni hivyo, na ukikata rufaa mpaka watume calling for record, inaitwa calling for record, inaitwa mahakama ya juu. Baadaye hata ukienda mahakama kuu inakuwa hivyo hivyo, ukienda mahakama ya rufaa inakuwa hivyo. Lakini sasa hivi utaratibu uliokuja huu wa hii case management, yani uendeshaji wa kesi kwa njia ya mtandao umerahisisha, lakini bahati mbaya unaanzia mahakama ya wilaya. Kwa hiyo inavyokuwa imeanzia mahakama ya wilaya, kama kesi imeanzia mahakama ya wilaya inakuwa ni rahisi. Ukitaka kukata rufaa kwenda mahakama ya juu inakuwa rahisi sana. Ukitaka kutoka mahakama kuu kwenda mahakama ya rufaa inakuwa rahisi sana. Lakini kama kesi imeanzia mahakama ya mwanzo ambako ndo kuna wadau wengi, kesi zinaendeshwa kwa njia ya maandishi kwenye majarada ya kawaida ya kuandika kwa njia ya karatasi. Kwa hiyo inatakiwa kwamba mheshimiwa hakimu akimaliza kesi aanze tunasema tunatumia lugha ya kitaalamu kwamba kuupload zile taarifa. Sasa anakupa namba ya rejea, na kule rufaa unatakiwa ukate ndani ya siku 30. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba zile siku 30 zinaisha bado unahangaika na reference number iweze kuvuta zile taarifa hata kama umeshapewa. Kwa hiyo sisi ushauri wetu ni kwamba kama mahakama ambavyo ilikwisha anza kwenye mahakama za wilaya, kuanzia mahakama za wilaya, na sasa hivi inajitahidi kwenda na wakati, inajitahidi kuboresha miundombinu yote, basi na huu mfumo wa TEHAMA kwenye mahakama za mwanzo uboreshwe zaidi ili kurahisisha upatikanaji wa haki.
Asante.